Familia moja kutoka kijiji cha Ng'ainet, kaunti ya Bomet inatafuta haki baada ya mtoto wao kuaga dunia kwa njia tatanishi. Eileen Cherotich mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa mwanafunzi katika chuo cha RVIST mjini Nakuru anadaiwa kufariki akiuguza majeraha baada ya kurushwa nje ya gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Mwanahabari wetu Aron Kipkoech alizungumza na familia na kutuandalia taarifa hii.
Sura za msononeko na huzuni zinatukaribisha hapa, familia hii ikiomboleza kifo cha mwana wao Eileen Cherotich. Binti huyo aliyekuwa mwanafunzi wa shahada ya uhandisi katika chuo cha sayansi na teknolojia RVIST jijini Nakuru aliondoka nyumbani kwa gari, ila sasa anatarajiwa kurudi kwa jeneza.
Nilikuwa nang'ang'ania apate nini school fees. Watu wananisaidia huko kanisani kwa school fees ya huyu mtoto, lakini kufika Jumapili nikastukia sana mtoto yangu amekufa. Sasa tukashangaa.
Alipoondoka nyumbani aliacha ahadi moja tu, ahadi ya kuikwamua familia yake kutoka lindi la maisha ya uchochole kupitia elimu. Ila ndoto zake zimekatizwa kwa ghafla akiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili chuoni humo.
Nilikuwa nangojea huyu mtoto, natarajia huyu mtoto akuja asaidie wengine, alafu akuje atusaidie hapa nyumbani kwa sababu hatuna chochote.
Sasa huyu dada yangu alikuwa anakaa sana kwa huyu msichana, alikuwa anaenda kibarua ndio apate chochote ya kupea huyu msichana. Kwanza vile alienda alikuwa amekaa nyumbani miaka 4. Ndipo sasa pastor wa kanisa AIC Soimet ndio akakuja kuongea na huyu msichana, ndio akaenda wakasaidia. Sasa huyu msichana ndio amekufa, ndio tunasikia vibaya.
Familia hii ikionekana kutokubaliana na matokeo ya upasuaji ya jinsi mtoto wao alivyoaga dunia.
Niliambiwa ati alipata nini accident ndiye akakufa, lakini vile niliona hiyo haikuwa accident, ni kama aliuliwa kwanza ndiye akaweka kando ya barabara.
I want to ask our children that wherever you go, make sure that you understand where you're coming from. Usiweze kutenda mambo ambayo yanatendwa na wengine na ili hali wewe unangojewa nyumbani. Be as focused as your background where you come from.
Na huku uchunguzi wa kifo cha Eileen Cherotich ukiendelea, familia hii sasa imeanza shughuli ya mazishi.
Huku familia hii ikiendelea kuomboleza kifo cha mtoto wao, wanaomba serikali iharakishe uchunguzi ili kujua ni kwa nini na ni nani aliyesababisha kifo cha mtoto wao. Aron Kipkoech, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Bomet.